Mheshimiwa Najma Murtaza Giga atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ajiandae. Lakini wakati huo huo, kwa sababu muda wetu ni mfupi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, kwenye mchango wa Mheshimiwa Msigwa kuhusu haya marekebisho ya Laws Revision Act na marekebisho ya sheria yetu ile ya Bunge, ni muhimu kayatolea ufafanuzi, kwa sababu mwanasheria mkuu kwa marekebisho haya, sio kwamba mwanasheria mkuu na CPD wanaenda kutengeneza sheria, ni sheria tulizozitengeneza sisi wanaenda kuziweka kwa pamoja ili watu wasianze kuzitafuta kila mahali. Kwa hiyo ni muhimu kutolea ufafanuzi isije ikaonekana sasa nguvu ya bunge kutengeneza sheria imehamia sehemu nyingine. Pamoja na mambo mengine yote utakayotolea ufafanuzi, lakini hayo mawili ni muhimu, ikiwa ni pamoja na hilo la Tume ya Utumishi ya Bunge na mamlaka yake. Ni muhimu sana kutoa ufafanuzi kwenye hayo mambo mawili. Naona kama yanaleta changamoto kidogo hapa. Kwa hiyo katika mambo utakayochagua kuyajibia hayo yawe ni sehemu. Mheshimiwa Najma Murtaza Giga atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Saleh. Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuchangia katika mswada huu ambao kamati yetu tayari ilishachambua na tukaweka sawa mbele ya serikali. Kwanza kabisa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge kwamba jukumu kubwa la sisi wabunge ni kutunga sheria ikiwemo na kufanya marekebisho mbalimbali ambayo yanaitwa na wenzetu kwa serikalini. Kwa hiyo tuache uvivu kwenye hilo, hata kama tutaletewa mara 10 kwa mujibu wa uhitaji wa wakati tulionao, basi tuende kufanya kazi hiyo, hata kama ikiwa ni hati ya dharura. Na hati ya dharura tunajua wote waheshimiwa wabunge maana yake ni under certificate of urgency, jambo ambalo linataka kwa haraka lifanyiwe. Kwa hiyo ikiwa itafanywa kwa siku 3 2, basi ni dharura, na wenzetu wameona hivyo. Lakini la pili, waheshimiwa wabunge, tuelewe kwamba kila nchi ina utaratibu wake wa utekelezwaji wa katiba. Kuna utaratibu umejiwekea kila nchi, tutekeleze vipi katiba bila kufanya upotoshaji wa aina yoyote. Kwa hiyo na hilo nalo naomba niwakumbushe waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitaelezea vifungu vitatu katika mswada huu wa marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2020, nikianza na hii sheria ya utekelezaji wa haki na wajibu wa msingi sura ya 3 kifungu cha 4 ambayo inafanywa marekebisho kuhusu shauri lolote la kikatiba ambalo linahusu ibara kuanzia ya 12 hadi ya 29, kwamba mlalamikaji anapokwenda kupeleka malalamiko yake au shauri anatakiwa airidhishe mahakama kwamba kifungu hicho cha katiba kilicho kiko kimuathiri yeye mwenyewe binafsi. Hii haiwezi kuvunja utaratibu wowote ulioko katika katiba wala kukiuka namna yoyote, kwa namna yoyote katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isipokuwa inaweka utaratibu bora. Isitokee mtu yoyote akaenda kupeleka malalamiko wakati yeye haijamuathiri chochote, na pia haizuii hata public interest, kwa sababu bado shauri linahusu public interest liko katika utaratibu wake kama ambavyo umewekwa. Hii inataka tu mtu yoyote asitoke akaenda kufungua mashauri ovyo ovyo bila yeye kuwa ameathirika. Kwa hiyo hiyo kifungu mimi nasema kwamba kiwekwe ili tuweze na utaratibu bora wa kuweza kutekeleza sheria zetu. Lakini pia kuna sheria ya maboresho kuhusu ajali mbaya na masharti mengineyo sura ya 310 ambayo inataka kwamba sasa marekebisho yawe mashauri au maombi yoyote yanayowahusu viongozi wakuu wa nchi yetu, yani Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, lakini pia na Jaji Mkuu, viongozi wa mihimili hawa, basi mashtaka hayo yaelekezwe kwa Mwanasheria Mkuu. Kwanza ni wajibu wake na ni kazi yake Mwanasheria Mkuu. Hata taasisi nyingine za serikali mashtaka yote yanakwenda dhidi ya Mwanasheria Mkuu. Lakini pia tunalinda hadhi na heshima ya viongozi hawa ambao wana majukumu makubwa katika kutekeleza kazi ambazo tumewapa sisi wananchi katika taifa hili. Haiwezekani na wala si heshima kwamba kiongozi mkubwa wa taifa hili akiwemo Mheshimiwa Rais na viongozi wake wa mihimili kwenda kushtakiwa kila Anapoona mtu anajisikia kushtaki au anapoona kwamba rais anatakiwa kushtakiwa. Kwa hiyo bado still rais atakuwa na uwezo wa kushtakiwa, lakini kwa utaratibu ambao tunautumia sisi katika nchi yetu kupitia mwanasheria mkuu. Lakini jambo jingine ambalo ni sheria ya shule ya sheria hii ya Tanzania sura ya 425. Dhamira ni ile ile kwamba kunahitajika sasa hivi kufanyiwa marekebisho ili kuipa fursa shule ya sheria Tanzania iweze kuchukua wanafunzi wengi wanaotoka kwenye colleges na kwenye vyuo vingine wapate fursa hiyo, ili wale wenye vigezo wawe exempted, kwa maana wawe wametengwa na hii sheria kwamba isiwahusu wanapokuwa na vigezo vile ambavyo tayari, kwa mfano wana uzoefu. Tutoe mfano labda mtu ameweza kusoma, amekwenda internship ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, amekwenda ofisi ya mwanasheria mkuu ama sekta yoyote ya mahakama nyingine, na amekuwa na vigezo vya kuweza kufanya kazi, basi ni kwa vile tumeona kwamba ni hitaji na wenzetu wameshaona ni hitaji kwa wakati huu, ili tupunguze mzigo kwenye shule ya sheria ya Tanzania, basi wale wanafunzi ambao wanatoka fresh from school waende wakaendelee pale kwenye shule ya sheria, lakini wale ambao wamekuwa wameonekana kwamba sasa wanafaa kufanya kazi na kuwa exempted kutoka from Law School of Tanzania waendelee na hizo kazi ili tuweze kufanya mambo yetu kwa urahisi zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono kabisa kabisa mswada huu kwa maslahi ya Watanzania bila kuathiri masharti ya katiba, na naomba Watanzania waelewe hivyo, hakuna upotoshaji wa katiba katika bunge letu. Asante sana.
Asante sana.